Jina lako, naomba ujitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Christopher, ni mkazi wa Sinza.
Okay. Je, utapiga kura wewe kama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika kuanzia tarehe 24 mwezi wa 11? Je, utapiga kura?
Kura nitapiga, ni haki yangu ya msingi, ila napenda kupiga kura kwa sababu lazima niweze kujua ni yupi na kiongozi nitaweza kumchagua.
Na unawazungumzaje vijana au Watanzania wale ambao wanaona kutokupiga kura ni swala la kawaida kabisa, hawajali kwamba watamchagua, labda watachaguliwa kiongozi ambaye sio sahihi ama?
Naweza nikawashauri vijana wenzangu pia na Watanzania wenzangu kwamba tuweze kupiga kura, tusiweze kuongea tu mtaani, tuchague kiongozi ambaye alikuwa sahihi.
Naitwa Sasha Swai.
Sasha nani? Sasha, wewe kuelekea kuanzia tarehe 24 mwezi wa 11 tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa wewe kama Mtanzania, je, utapiga kura kuchagua kiongozi wako wa serikali za mitaa?
Lazima nitapiga
Na utapiga kura, kwa nini upige kura?
kwa sababu tunachagua viongozi ambao tunawahitaji katika serikali, katika mitaa yetu. Tunahitaji viongozi watakaotuhudumia kufikisha matatizo yetu kwa viongozi wakubwa. Kwa hiyo lazima nipige kura, nimchague mtu ninayeona atanifaa kufikisha matatizo yetu, kutuongoza sisi. Lazima nipige kura.
Zungumzaje wale ambao wanapuuzia ikifika muda wa uchaguzi yeye anakuwa yuko busy au hapigi kura, hana sababu yoyote lakini haendi kupiga kura?
Na washauri vijana wenzangu wapige kura, na watu wote ambao wamefikisha umri wa kupiga kura wapige kura, kwa sababu kama ni kiongozi unayemtaka wewe, lazima ukapige kura ili umpate yule kiongozi unayemtaka. Lakini ukikaa nyumbani hauwezi kumpata kiongozi unayemtaka. Mwisho wa siku utakuwa unalalamika vitu fulani haviendi kwa sababu hujamchagua mtu unayemtaka wewe.
Mimi naitwa Saleh au jina la Pei, naishi Sinza madukani na shughuli yangu ni nifanye bodaboda, nifanye biashara ya beba nani abiria.
Abiria. Okay, tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe kama mwananchi au Mtanzania, je, utapiga kura?
Kura kwa kweli sitopiga kura.
Kwa nini utapiga kura?
Kutokana ni shughuli zangu za kibinadamu na kuwa yani wakati unanibana kwa wakati ule unapopiga kura kwa kweli.
Sasa unaishauri nini serikali yako ili ikutengenezee mazingira ya wewe kupata muda wa kupiga kura?
Ushauri kwamba kama wanawezekana au inawezekana wangetumia nani njia nyingine jinsi ya upigaji wa kura. Kutokana jinsi tunavyosema bana niende nikapige kura, unakuwa nafasi huna, pengine muda wa kwenda kupiga kura unakuwa huna. Kwa hiyo bora angetengeneza njia nyingine au angeandaa njia nyingine ya kuweza kusema bwana, kama kutakuwa na kama walivyofanya usajili wa sasa hivi wasijui ku print sijui na nini. Kwa hiyo bora angekuwa wanatengeneza kama ni kadi au nini, inakuwa sehemu tu unaweka moja unakuwa na nini, ila kwa kusema kwenda kupanga foleni na nini, kweli muda unakuwa mchache kuliko kazi zetu, kutokana na shughuli zetu zinakuwa zinatubana.
Na moja kwa moja na kuunganisha na mwenzangu Mary Mwakibete ambaye yeye yuko makao makuu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu jijini Dar es Salaam.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele. Umoja TV, taifa letu, kwanza.
Na mtazamaji wa Umoja Online TV, leo nimetembelea katika kituo cha sheria haki za binadamu ambapo nipo hapa na wakili na tutakwenda kufahamu mambo mengi. Mimi naitwa Mary Mwakibete. Kwa majina yako na pia mtazamaji ambaye anatutazama anatamani kufahamu pia mnajihusisha na vitu gani tunapozungumzia masuala ya sheria na haki za binadamu, mnalenga masuala gani hasa? Karibu.
Okay, mimi naitwa Joseph Moses Oleshangai. Ni wakili kitaaluma, lakini pia ni afisa mradi wa uchaguzi. Tuna kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia kupitia asasi zingine za kiraia tumetengeneza mtandao unaitwa TASEO, kwa maana ya Tanzania Civil Society Consortium on Election Observations, ambazo ni asasi ambazo zimeamua kwa umoja wao kwamba washiriki katika masuala ya uchaguzi na kwa kufuata sheria zilizopo ambazo zinataka mtu anayehitaji ama taasisi inayohitaji kuangalia uchaguzi wa ndani inabidi ifuate matakwa ya kisheria. Kwa sisi kama asasi za kiraia Tumeungana kwa pamoja na kutengeneza mtandao ambao ndio tunaita TACCEO, ambaye kazi kubwa ya kwetu kwa ujumla wetu, lakini chini ya Secretariat ambayo ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni kuangalia uchaguzi, lakini pia kutoa elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura kwa Watanzania. Kwa hiyo Mary, karibu, ndio kazi tunafanya.
Asante.
Naam.
Mara nyingi tumekuwa tukisikia mnasema kwamba uchaguzi uwe uhuru, haki na usawa.
Naam.
Labda kwa faida ya yule anayetutazama, tunamaanisha nini tunaposema uchaguzi huru, haki na usawa?
Asante Mary. Ili manake kama nilivyosema awali, kazi yetu kubwa ni kutoa elimu ya mpiga kura na elimu ya uraia kwa Watanzania. Sasa si kila mtu anajua nini anatakikana afanye. Inawezekana kwamba anajua tu basi ni tarehe imefika kupiga kura, kwa hiyo anaenda kupiga kura. Lakini sisi tunataka ama tunatamani ule uchaguzi tunaotarajia, mfano tarehe 24 mwezi wa 11 uwe huru. Tunaposema huru ni nini? Ili uwe huru kuna vigezo ambazo sisi tunahisi zikitimia tunaita huu uchaguzi ni huru. Sasa huru inatokana na mambo mengi. Kuna huru kwa maana ya kwa yule mpiga kura mwenyewe kwamba anaelewa nini anatakikana akakifanye kwenye uchaguzi, na ule uchaguzi kwake yeye binafsi una faida gani na madhara gani. Kwa hiyo tunahitaji kumpa yeye elimu ili aweze kufanya maamuzi ambayo yako sahihi. Kwa hiyo yapo huru kwa maana anaelewa na maamuzi anayoyafanya ameshapima mwenyewe. Kwa hiyo ametoa maamuzi ambayo anajua anaenda kufanya nini. Kwake yeye, yani maamuzi huru, tayari anaelewa nini kinatendeka. Lakini cha pili, tunaposema huru ni kwamba mimi mpiga kura ndiye ninaamua ninamchagua nani bila kushurutishwa wala kulazimishwa na mtu yeyote, iwe ni vyama vya siasa ama taasisi nyingine yoyote ama mtu mwingine yeyote. Kwa unaposema huru, kwa maana nyingine, baada ya wewe binafsi kwamba tayari unaelewa na unafanya maamuzi ambayo yametokana na taarifa ulionayo baada ya kupata ile elimu, lakini sasa wewe ndiye unayefanya yale maamuzi bila kushurutishwa, lakini bado haijatimia kuwa huru. Ili sasa iwe huru zaidi, tunategemea kwamba yale maamuzi niliyofanya kwenye sanduku la kura ndiyo yanayotokea baadaye wakati wa kutangazwa. Kwa hiyo process nzima tangu ule mchakato wote, mchakato tangu kabla, wakati na baada ya uchaguzi, huo mchakato wote uzingatie matakwa ya yule anayepiga kura, kwamba apate taarifa sahihi kabla, apewe mwanya na nafasi ya kufanya maamuzi anayotaka yeye, lakini mwisho yale maamuzi yake yatoke kama alivyoamua. Hiyo tunaita huru.
Huru.
Sasa ya pili umesema huru, haki na sawa.
Haki.
Sasa unaposema haki ni dhana pana pia. Kwa hiyo tunasema uchaguzi utakuwa wa haki kama watu wote watapewa nafasi sawa ya kushiriki mchakato wote, kwa maana ya kugombea kama ana nia ya kugombea, kwa maana ya kupiga kura kama ni mpiga kura, kwa sababu ni wote hapo tunazungumzia watu wote.
Yes.
Kwa hiyo watu wote wawe na nafasi sawa bila kuzingatia uchumi wa mtu, bila kuzingatia nafasi yake ya kijamii, bila kujali jinsia na bila kujali yani afya yake labda ikoje. Kwa hiyo tunasema watu wote, makundi yote ya kijamii yapewe nafasi sawa. Sasa sawa ni nini? Ni pana zaidi, kwa sababu inawezekana kiuchumi hatuko sawa. Hatusemi kwamba tutakuboost kiuchumi uwe sawa na yule unayetaka kushindana naye, lakini uchumi wako usiwe kigezo cha wewe kupendelewa ama wewe kuenguliwa.
Ndio. Ndio.
Jinsia ya mtu isiwe kikwazo. Kwa hapo tunasema uchaguzi lazima uwe ni wa haki.
Lakini pia dhana nyingine ya haki ni kwamba kama nilivyosema awali, yale maamuzi waliofanya watu kupitia sanduku la kura ni haki yao kupata kile mrejesho wa kile walichokiamua.
Ndio.
Kwa hiyo pia tunasema tunakutana ile ya kwanza kwamba hata haki inakuwa ni sehemu ile.
Okay.
Sasa tunakuja ya tatu ni usawa. Sasa dhana ya usawa huwa si sawa sawa, lakini tunahitaji iwe sawa. Tunasema uchaguzi uwe wa usawa. Nimezungumzia hapo mfano swala la jinsia.
Ndio.
Tunatamani kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia kama mtandao wa TACCEO, kwamba makundi yote hasa mfano wanawake wapewe nafasi ya kushiriki na kufanya maamuzi, kushiriki kuchagua, lakini pia kushiriki kuchaguliwa, ili wapate nafasi sawa ya kuamua sawa sawa na wanavyoamua watu wengine. Hiyo ni muhimu sana. Lakini tunaposema kingine kuhusu usawa, yani manake yale makundi niliyokuwa nayazungumzia yapewe usawa katika ushiriki mchakato wote wa uchaguzi tangu mwanzo mpaka mwisho. Yani isitokee upendeleo ambao unazingatia uchumi, inazingatia makundi fulani yakapendelewa. Ndio naweza nikasema hivyo.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri, lakini pia kwa sababu hii elimu inayohusiana na masuala ya uchaguzi ya haifi. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu kwa kumkumbusha mtazamaji wa Umoja Online TV, sifa za huyu mtu anayestahili kupiga kura ni zipi?
Okay, sifa ya anayepiga kura tayari imetoka tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa na zimetoka kanuni na miongozo yake.
Ndio.
Sasa zimeainisha sifa za wanaotakikana kupigia kura. Mosi, ili uweze kupiga kura tarehe 24 mwezi wa 11, sharti la kwanza ni lazima uwe ni Mtanzania.
Ndio.
Lakini sharti la pili, uwe umejiandikisha kupigia kura. Sharti la tatu, wale wanaojiandikisha ni watu wenye umri wa miaka 18 na zaidi. Wote wana haki kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria zetu kushiriki kupiga kura.
Ndio.
Na sasa baada ya kujiandikisha, maanake lazima uwe na kadi zile za kupiga kura, lakini si lazima iwe ni ile. Ukisoma kanuni wameeleza kwamba si lazima uwe na ile kadi ya kura. Una uwezo wa kutumia kitambulisho chochote ili kutumia kupiga kura kama utakuwa hauna kitambulisho, lakini lazima ujiandikishe katika ule mtaa. Na ikitokana kwamba watu wa mtaani pale labda hauna hizo, bado kuna process ama kuna hatua unaweza ukafuata ukashiriki kupiga kura, ikiwemo kuenda kujitambulisha kwa wale viongozi na wakakutambua kwamba wewe ni mwenyeji wa maeneo yale, na masharti mengine ambayo yameainishwa kwenye kanuni. Lakini naweza nikasema hayo ndiyo ya msingi.
Kuna sifa moja ambayo pia imekuwa ikiwafikirisha wengi wakijiuliza hii inakuwaje, hasa ile ya kwamba awe na akili timamu.
Sasa swala la akili timamu ni takwa la kisheria kwamba ili uweze kushiriki katika ule mchakato ni uwe na akili timamu.
Ndio.
Lakini sasa nani ana akili timamu ni swala ambalo hakuna mwenye uwezo wa kulithibitisha moja kwa moja kwamba huku mtaani tukathibitisha kwamba wewe unayo, wewe hauna. Kwa hiyo mtu ambaye atazuiliwa kushiriki katika swala la uchaguzi kwa maana ya hizo ni mtu ambaye tayari imethibitishwa kwamba huyu mtu akili yake si timamu. Kwa hiyo kama haijathibitishwa, maana yake tuna presumptions, tuna kwamba bado walau akili yake ni timamu. Kwa hiyo haijathibitishwa bado. Kwa hiyo atashiriki.
Okay.
Yeah.
Haya, mtazamaji wa Umoja Online TV, kama ambavyo unamsikia wakili Joseph tukiwa tunazungumza naye masuala ya uchaguzi, tukiangazia vitu mbalimbali ambavyo inawezekana pia ulikuwa unavisikia na sisi bado tunaendelea kukusikilizisha na kukujulisha, kwa sababu elimu hii haina mwisho. Lakini kuna kitu fulani ambacho natamani pia kufahamu. Inawezekana yule anayetutazama anatamani kujua labda na yeye anastahili kuweza kugombea Nafasi za wenyeviti nini. Sasa vile vigezo vya huyu ambaye anatakiwa kuwa mwenyekiti, labda tuweze kufahamu. Inawezekana pia mimi nikawa mmoja wapo nikastahili.
Okay. Ni swali muhimu, ni swali muhimu sana kulijua.
Ndio.
Baada ya kuainisha masharti ya anayegombea, kanuni pia zimeainisha masharti, baada ya kuainisha masharti ya kwanza ya mpiga kura, sasa ikaainisha masharti mengine ya anayetaka kugombea sifa hizo.
Mpiga kura, yes. Taka ku
Kwanza tutambue kwamba ni vitu gani tunavigombania kwenye ama tunagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio, ndio.
Maanake kuna wenye viti wa vijiji na wenye viti wa mitaa kwa maeneo ya miji na viongozi wa vitongoji kwa maana wenye viti wa vitongoji. Sasa ile kanuni iliyotolewa na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI imeainisha baadhi ya matakwa ama masharti ambayo ni lazima yule anayehitaji kugombea ayatimize.
Yeah.
Ya kwanza ni lazima awe na sifa ya kupiga kura, yani kwa maana ya zile nilizozitaja.
Ndio.
Lakini nyongeza ya hiyo ni lazima awe anajua kusoma na kuandika, kwa maana ya hiyo hii lugha au lugha rasmi, ni lazima ajue kusoma na kuandika.
Na kuandika.
Ni sharti la nyongeza baada ya zile za kupiga kura. Lakini pia awe ni maanake nilishasema awali ni mkazi wa maeneo yale na mengine. Lakini pia kanuni imeainisha umri wake wa kuweza kugombea. Kwa hiyo anaweza baada ya kufikisha na takwa ambalo nilisema awali la kupiga kura, bado ana uwezo wa kugombea.
Kuna sehemu panamtaka huyu mgombea wa hizi nafasi awe na umri kuanzia miaka 21.
Na awe na kakazi maalum, yani manake awe na kaujira maalum ambayo anakuwa anafanyia kazi. Isiwe ni kwamba ni mtu tu amejitokeza hana chochote anaenda kugombea.
Kwa hiyo ni lazima labda awe na kazi.
Ni lazima awe na kakazi maalum anayoifanya itakayomuingizia kipato, na hii imewekwa makusudi ili asije akawa anatumia ile ofisi kama sehemu ya kupatia kila kitu, kwa sababu ni rahisi kuwa anachukua sasa ambayo si halali.
Oh. Ya kipata.
Kwa hiyo ni lazima ni mtu ambaye tayari tunaamini, si kwamba tunawapendelea hapa matajiri, lakini ni mtu ambaye tayari ametengeneza frame yake ya maisha na kwamba sasa walau kuna kitu anategemea kama familia.
Okay.
Isije ikawa ni kwamba anategemea ile cheo alichopewa ambayo ni dhamana aliyopewa ili kuweza kushiriki, yani kujipatia kipato, itakuwa ni kikwazo kwa maendeleo.
Kuna ile sifa nyingine ambayo yeye anatakiwa awe na miaka 21 huyo mgombea, lakini huku mtu anayepiga kura awe na miaka 18.
Naam.
Unaona, kuanzia miaka 18. Sasa najaribu kuona kwa nini iwe 21. Huyu aliye kuna miaka 18 si tayari atakuwa tayari ameshavuka ile hatua na ana sifa anastahili. Kwa nini tuweke hiyo
Yeah, ndio, yani maanake sifa ni mtu mzima kwa maana ya miaka 18, kwamba utofauti wa miaka 21 na miaka 20 si swala la uelewa sana.
miaka 18? Yes.
Nadhani ni takwa tu la kisheria limewekwa. Na nadhani pia kwa sababu huyu mtu kama unataka awe amejiwekeza kiasi, ametoka utotoni amefikia miaka 18, inawezekana bado hajajiweka sawa.
Ndio.
Ndio maana wakasogeza kidogo, walau ujiimarishe, utengeneze cha kwako ili usitegemee cha umma wewe kuishi.
Ndio.
Lakini haimaanishi kwa namna yoyote kwamba mtu mwenye miaka 18 na zaidi hana capacity, hana uwezo wa kufikiria sawasawa na anachofikiria mtu mwenye miaka 30 ama mengine. Lakini ni utaratibu tu umewekwa ili walau awe amesimama sawasawa ili aweze pia kusimamia mambo yetu. Naam, naam.
Okay. Mtazamaji wa Umoja Online TV, kama ambavyo naendelea kupata elimu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, tunatamani pia tufahamu, inawezekana kuna watu ambao wamekata tamaa, wanaona wakienda kupiga kura hata wakipiga haitokei kama ambavyo wao wametaraji. Labda tunatamani sasa tufahamu kuna madhara ambayo yule ambaye asiyepiga kura anaweza akayapata, au yani kuto kupiga kura kunafanya nini, kunatokezesha kitu gani ambacho kitakuwa sio kizuri kwenye jamii yetu pia.
Naam. Nadhani cha kwanza kabisa kutoshiriki kupiga kura wakati una sifa ya kupiga kura, hasara ya kwanza ni kwamba utakuwa umeshiriki kutuchagulia mtu ambaye wewe mwenyewe humtaki.
Ndio.
Naweza nikasema hivyo kwa maana Inawezekana usingeenda kumchagua kama ungepiga kura.
Ndio.
Kwa hiyo kuto kwenda kupiga kura maana yake umesababisha sisi tumpate. Inawezekana ungefanya maamuzi ambayo ni sahihi sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakuwa umejikosesha mtu unayemtaka. Kwa hiyo maana yake utakuwa umejiletea mtu ambaye humtaki, kwa sababu kutoshiriki maana yake unampa mtu mwingine nafasi nzuri ya kushinda, kwa sababu kuna kura yako inapotea. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, kama binadamu na kama Mtanzania, sheria imeshakupa haki, na moja ya haki hizo ni haki ya kushiriki kwenye masuala ya kiserikali.
Ndio.
Ukisoma katiba yetu, ukisoma ibara ya 8, inaelekeza namna gani Watanzania washiriki katika serikali yao. Kwa hiyo utakuwa wewe umejipotezea ile haki ambayo kimsingi ulipewa. Lakini tutambue kwamba haya masuala ya uchaguzi, tunafanya maamuzi yetu ya miaka 5 ijayo. Sasa changamoto hapa ni kwamba wewe kutopiga kura, maana yake miaka yako 5 yote kuhusu haki zako za kiraia, kuhusu uchumi wako, umefanya watu wengine wakuamulie. Maanake wale walioamua kushiriki kupiga kura wakuamulie uchumi wako wewe, haki zako za kiraia, masuala ya elimu, haki msingi kama maji yaweje. Kwa maana yake kwa miaka 5 utakuwa unalalama, lakini kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya wewe kwa siku moja kwa kusema sitashiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mimi ni wito wangu kwamba kila anayetusikiliza na kila ambaye atasikiliza anaweza kumueleza mwenzake, tuna kila sababu sisi kama Watanzania wenye sifa hizo kushiriki katika process zote, katika hatua zote za uchaguzi wa serikali za mitaa, kuanzia wakati wa campaign, kuanzia wakati wa uchaguzi wa ndani ya vyama, lakini baadaye kwenye uchaguzi wenyewe. Hata kama chama sio cha kwako, lakini inabidi usikilize kwa makini kwamba huyo tunayeletewa na hiyo chama hiyo ingine ni mtu wa namna gani, ili baadaye ushiriki kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu mwisho wa siku tunayemchagua anafanya maamuzi ambayo yanatugusa sisi, inawezekana kuliko vyama vyao. Naam.
Okay. Kwa kumalizia malizia sasa tuende moja kwa moja kutoa ni kama angalizo, vitu gani ambavyo ni vya msingi huyu mwananchi Mtanzania ambaye anatutazama aweze kuvizingatia na ajiepushe nao, ajiepushe navyo tunapoelekea kwenye hizi siku tunasema za majeruhi katika msimu huu wa uchaguzi, ambao vinaweza vikampelekea mwisho wa siku akajutia maisha yake yote, au vinaweza vikampelekea akaingia kwenye mikono ya kisheria.
Naam. Okay, nadhani mambo mengi ya kuzingatia ni mambo mengi sana.
Ndio.
Mosi, tuna sheria. Kwa hiyo kwa wale baadaye, kama manake kanuni zimetoka na mwongozo umetoka ambao umetoa mwanya kwa wadau mbalimbali waweze kutoa elimu ya uchaguzi.
Yeah. Ndio.
Ningeomba Watanzania kwa wale wadau watakaopewa ile nafasi ya kutoa elimu washiriki kupata ile elimu ili wajue nini wakifanye lakini nini wasifanye. Lakini kingine, kwa hiyo maanake kuna ule muundo wetu wa kisheria, wajaribu kuzingatia sheria, wasijiingize kwenye vurugu za aina yeyote. Lakini ya kuzingatia kuliko yote, ahakikishe kwamba maamuzi yanayoyafanya ni maamuzi yenye tija kwake. Kwa hiyo apime huyu anayegombea na ahadi zake, je, zinatekelezeka? Lakini je, zinanilenga mimi? Mfano makundi yale niliyokuwa nataja, mfano tuna wazee, ningedhani kwamba waangalie kwamba hizi ahadi zinazotolewa mimi kama mzee zinaashiria nini? Je, ni njia nzuri kuelekea uzeeni ama ni uzee unaoelekea gizani? Kwa hiyo ningetarajia kwamba ama ni wito wangu kwamba wazingatie na wafanye maamuzi kuwachagua wale ambao watafanya miaka 5 yao yawe ya furaha kiasi. Lakini wito mwingine ni kwamba uchaguzi uwe wa kidemokrasia, kwa maana ya uzingatie haki za binadamu, uzingatie sheria zilizopo, lakini sheria chanya, kwa sababu si kila sheria Kuna sheria zingine ambazo inawezekana zikaleta mkanganyiko mkubwa zaidi, lakini wazingatie misingi bora ya uchaguzi wa kisheria, lakini pia na haki za binadamu. Yeah.
Nini mnaingiaje katika kusaidia kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru, usawa, haki pia?
Okay, nafasi yetu nadhani ni kubwa kama asasi za kiraia, lakini kama taasisi ambayo imekuwa ikifanya kazi za haki za binadamu kwa takriban miaka 25 sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ya kwanza, yani wajibu wetu mkubwa na nafasi yetu kama taasisi, lakini pia kama mtandao, ya kwanza kabisa ni kwamba baada ya kanuni kutoka na mwongozo imeeleza kwamba wadau wanaweza wakaomba kibali cha kuwa waangalizi. Kwa hiyo tutafanya hiyo na tuta comply na procedure zote, kwa maana ya kufuata masharti yote ili tuweze kupata hiyo haki ya kuwa waangalizi wa ndani wa uchaguzi.
Ndio.
Lakini cha pili, mwongozo umetoa utaratibu wa namna gani wadau wanaweza wakaomba kutoa elimu ya mpiga kura. Tupo kwenye process ama kwenye mchakato wa kuweza kupata kibali hicho ili tuweze kutoa elimu. Sasa maana yake ni kwamba maana yake siku ikifika tukishapata hiyo, maana yake tutaendelea kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, lakini kutafuta namna ambayo tunaweza tukawafikia wale Watanzania wa chini kabisa na makundi yao kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wadau, kama asasi za kiraia na kama mtandao, tutahakikisha kwamba wale wadau wengine wa uchaguzi, kwa maana ya serikali, kwa maana ya na vyombo vyake, lakini pia vyama vya siasa, wote kwa namna yeyote wasije wakakiuka misingi ya kisheria, lakini misingi ya kidemokrasia na misingi bora ya haki za binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama taasisi ambazo tunaamini kwamba ni huru, tutahakikisha kwamba tunakuwa kama watchdog, tunaangalia wale wanafuata misingi ambayo tayari zimewekwa. Kwa hiyo hakuna ambaye atapendelewa kutokana na nguvu zake labda alizonazo. Lakini pia yule Mtanzania wa chini ambaye hawa wanaogombana wanaweza wakamkanyaga, tutahakikisha kwamba hawatakanyagwa sehemu ambapo hawakustahili kukanyagwa. Naam.
Haya, mtazamaji, kutokana na muda wetu nadhani kuwa leo elimu hii ishie hivyo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka kuelekea tarehe yenyewe, tutakuwa tunaendelea kukupatia yale ambayo yanahusu masuala ya uchaguzi. Naamini mtaalamu wetu atakuwepo pia. Tunakukaribisha sana Umoja TV ili tuendelee basi kuwaelimisha hawa wananchi.
Karibu sana Mary, karibu sana Kituo cha Haki za Binadamu.
Shukrani. Shukrani sana.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Kutoka hapa makao makuu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Mary Mwakibete, Umoja TV, kwa habari mbalimbali, matukio yote yanayojiri nje na ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza kengele. Umoja TV, taifa letu, kwanza.